Tukisonga mbele kwenye taarifa hizi, tuzamie taarifa hii ambapo biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Intalala, Oloitoktok, Kajiado Kusini kufuatia kisa cha familia moja kuangamia baada ya nyumba yao kuteketezwa na watu wasiojulikana usiku. Kwa mujibu wa jamaa wa waathiriwa, familia hiyo ya baba, mama aliyekuwa mjamzito pamoja na wana wao wawili walichomeka wote ndani ya nyumba hiyo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa eneo la Oloitoktok, David Maina, uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kiini cha mkasa huo. Majirani hawakufanikiwa kuokoa chochote ndani ya nyumba hiyo ila tu gari lililokuwa limeegeshwa kwenye boma hiyo na ambalo linasemekana kununuliwa siku 3 kabla ya mkasa huu.
Majirani wa hapa, lakini watu waliunguliko ndani, baba na mama na watoto wawili, watu waliishi huko ndani. Kwa hivyo moto ilituzidi nguvu. Kitambo tutoka manyumbani tufike hapa, tulikuwa tumekuta moto imeshazidi nguvu, tukalemewa, ikabaki tu ni mshangao na hatujui nani ametenda hiyo kitendo. Tungeomba tu uchunguzi ifanywe, halafu ijulikane.
Hii taarifa nilipopokea ilifanya kunipa mshtuko wa moyo, kwa sababu juzi jana Mulelo nilikuwa ninamuona akiwa shambani. Sasa kiliyotokea jambo kama hii nikastuka sana, kwa sababu hata nikilala nilimuuliza mmeshindaje, akaniambia wameshinda salama.
Naona kama ni wivu tu ya maisha, kwa sababu amefungiwa mlango kwa nje na akachomwa ndani. Sasa tumepigwa na butwaa, maana usiku huwezi ukajua ni nani amekuja akachoma boma, ila tu tunaona hata gari yake imebondwa. Tunaambiwa ya kwamba ni hawa watu waliokuja kufanya hizo visanga hapa, na hatuwajui ni wakina nani. Kwa hivyo kile kilioko, tumechukua hii kitendo kama kitendo cha kinyama, kitendo kibaya sana ambaye hata mimi tangu maishani mwangu sijawahi kuiona.
Naam, tukisalia